Lakini ukiacha hiyo, twende kwenye miundombinu. Ni mnajua mtandao mzima wa barabara Zanzibar wote Unguja na Pemba takriban una kilomita kama 1300 kama na 70. Serikali ya awamu ya nane inajenga takriban kilomita 680, takriban nusu ya barabara zote kwa kipindi kichache tu, na hiyo kazi imeshaanza. Kwa mfano mkoa wa mjini tu una kilomita takriban 101.9, na nyie mnaona kazi inaendelea, imeanza. Na kwa kweli serikali ya awamu ya nane haitaki kujenga vipande vipande, sijui kutoka Mazizini mpaka Kilimani, alafu kwingine unakuwa na maraka maraka hivi. Tunajenga au serikali ya awamu ya nane inajenga barabara zote, fedha zipo zimeshapatikana na wakandarasi wako kazini. Tutarajie baada ya muda mfupi tu tutakuwa na barabara mji mzima huu. Tena basi barabara ambazo zimeambatana na taa za kisasa kabisa. Tutakuwa na barabara ambazo zile traffic light za kisasa pamoja na maeneo ya kutembea kwa miguu na nchi nzima. Labda kwa mfano tu tunajenga pia barabara za Makunduchi, yani tunazungumza hapa Tunguu, Unguja Ukuu, Makunduchi. Tunajenga barabara yenye njia nne katika barabara za kilomita 277.9 tunajenga. Kuna 277.9 na tuna 275.7. Barabara zote za Unguja na Pemba zitakuwa zimejengwa. Nikisema nizitaje hapa ni nyingi mno kwa kuzitaja, lakini kama Makunduchi Kizimkazi yenye kilomita 12 inajengwa, lakini hii yenyewe ya roundabout hapo Unguja Ukuu pamoja na Makunduchi yenye kilomita 43 inajengwa. Lakini pia katika ujengaji wa barabara hizi kulikuwa na kero ya muda mrefu wa wananchi wa kisiwa cha Uzi. Tayari serikali imeshatoa fedha, mkandarasi ameshapatikana na tunajenga daraja la Uzi lenye ukubwa wa urefu wa kilomita 2.5. Sasa ile kero ya Uzi itakuwa imemalizika. Lakini tulikuwa na barabara zile za Ukongoroni Charawe, tayari barabara zinaendelea kujengwa, zimekamilika. Na barabara zote tulikuwa na barabara yenye kilomita 22.9 ya Chake Wete tayari ishafika asilimia 15, sasa hivi inaendelea, ndugu zetu wa MECO wanajenga. Lakini tuna kilomita 43.7 kutoka Chake mkoani ambayo na hiyo inajengwa na kila kitu, fedha zipo zimekamilika.